Na Marioo. Moja kati ya kitu ambacho pia kilienda mitandaoni ni ile clip ya Marioo ya kumuita mzee.
Kumuita mzee, mmoja kati ya foolish stupid stuff iliyofanyika
Na
Kwani sio mzee?
na
sijamalizia swali langu moja.
Mwambino sio mzee.
Na moja kati ya kitu ambacho pia comment za mashabiki watu wengine hawajapendezwa na ile moment ya ndugu yetu Marioo kumpata Diamond. Yaani alimuona kama amestuka, alimuona tu mzee mzee.
Kwa washabiki baada ya kuwa msanii mwenzie.
Watu wanasema kama amejidhalilisha, amejishusha kitu fulani.
Sio kujidhalilisha, nikajishusha. Yaani Marioo, mimi nilimwambia Marioo kuna sehemu hawezi kukua zaidi yako. Atakuwa mwimbaji tu. Lazima kuna matendo meneja yake. Yule meneja yake naye anaitwa nani meneja yake yule?
Nini?
Kinimbi, Ginimbi naye inatakiwa naye ajivalu, amfukuze meneja.
Sasa meneja angefanya nini?
Meneja, nisikize, huwezi kumwacha msanii wako anatoka anashuka kuperform, unamwacha anazurura zurura kama watu wanauza uduvi. Yaani pale kuwa na security moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Wamuoni Harmonize anavyofanya, Harmonize Alikiba anafanya. Yaani kuna kuwa na mtu anakuelekeza moja kwa moja. Chiko anafanya kazi nzuri sana kwa Alikiba.
Kweli?
Chiko sasa hivi ndio yani anavyofanya kazi nzuri tunaweza tukampa nafasi aliyokuwa anaitumia Aidan tukampa. Msanii akitoka moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Msanii unazunguka, yani unakuwa kama chawa. Yaani Marioo pale alivaa nafasi ya viatu vyetu.
Lakini Marioo ameonyesha heshima yule kaka yake.
Huwezi nisikize, pale upo kwenye brandi.
Kwa kaka yake.
Upo kwenye brandi, kuna watu zaidi ya 10,000 pale. Upo kwenye brandi, lazima utangaze brandi yako. Umetoka, upo kwenye gari, nyosha mkono. Upo safi, umeenda zako. Kwani wangapi mmemsalimia bado uko safi? Lazima uonyeshe brand yako. Unapoenda tena umuita mzee, umejishusha, unamfuata kwenye gari. Who is he?
Mzee vipi?
Mzee.
Heshima.
Nisikize jamani, tofautisha heshima na kulinda brand yako, vitu viwili tofauti. Mimi hapa siwezi kumleta shobo Mwambino, nimemzidi kimaisha. Moja moja nimemzidi kimaisha. No, yeye vitu vyake vingi kashare. Labda nizidi kama kuimba na mimi naimba, hujasikia kicha chapaka? Hujasikia kicha chapaka? Yaani kanizidi kitu gani? Moja moja. Kwa hiyo mimi yani lazima ulinde brandi. Brand yako lazima uilinde.
Kabisa kabisa.
Mfano kama kampuni ya Jeruti leo. Mfano kampuni ya Jeruti. Jeruti haiwezi kutoka kwanza kusema jezi zetu zimesambaa.
Kwa hiyo
Ile lazima uheshimishe brandi.
Sasa turudi kwa
wewe uliona hapa Marioo itakiwa nani amuite mzee au kati ya Diamond au Chidi Benz?
Upasi kuna kauli hutaki kuzitoa, ungeinua mkono.
Chidi Benz sio mzee.
Hakuna wasanii walianza mziki wakiwa wadogo, sio wazee. Yaani pale ibidi asalimie hivi. Wewe unaweza kusema kama Mr Blue ni mzee au Dully Sykes ni mzee. Walianza mziki wakiwa wadogo, wewe bado uko nani na Chingwea. Kwa hiyo unahisi wale ni wazee, sio wazee, ni wadogo. Mbona wewe na Mr Blue pengine wewe mkubwa, Mr Blue mdogo.
inawezekana.
Inawezekana kwa sababu alianza mziki akiwa mdogo. Bado hata bali hajaanza. Kwa hiyo wewe unahisi kwenye kichwa chako ni mkubwa, sio mkubwa. Mr Blue ni msanii mdogo sana.
Wewe Marioo kashusha brand hapo.
Kashusha brand vibaya mno na kuitengeneza brand yake, kumleta kwenye competition ya Mwambino, asahau kwenye maisha yake. Mimi mara mwisho huyu alikaa kwenye Bongo 5. Alianza kunichambua. Mwijaku anatakiwa amekosea, amuombe msamaha Jay Melody. Mimi nilikuwa namsaidia Jay Melody. Yuko wapi sasa hivi Jay Melody?
Yupo anafanya vizuri.
Kweli kweli, wasanii tuache unafiki.
Sasa wewe
Tuache unafiki. Kwa sababu unaweza kuwa unajua kuimba. Wewe Ruby anajua kuimba jui?
anajua.
Yuko wapi?
Sasa
Kwa hiyo hata Jay Melody anajua kuimba, lakini kuna kitu amekifanya.
Baraka da Prince.
Yes, una akili. Wewe
Muongeze nyingine.
unajua kuimba, Mungu wangu sijabeba hela. Umeona? Kuna vitu unaweza kujua kuimba lakini ukawa unasema unajua kuimba lakini kuna ile top ya competition au ingine.
Shida ni kwamba wewe ulikuwa unalaumu kwamba kaibiwa nyota.
Ndio tayari ndio nyota yake imepotea.
Kwa hiyo Marioo naye kaibiwa nyota.
Mimi Marioo sasa hivi umeona ya mwisho ambayo anafanya vizuri sasa hivi. Hii hapa. Hii dunia. Sio anafanya vizuri. Akija kutoa nyimbo kubwa zaidi ya dunia, ni labda aende asafiri arudi kwao, akakae vizuri na wazee.
Kwa hiyo pale
Pale umeisha. Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni.
Na
Mwambino akiwa anaenda, nisikize, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni, lazima avipake. Na ndio maana wasanii wengi wakiwa wanapanda stejini wanakuwa kama mashetani.
anapaka
Mkononi na usoni anapaka.
ni nini hiyo?
Sasa siku nyingine nitakwambia anapaka. Na kama utafuatia kabla, nisikize,
lengo anampakia nani? Mashabiki.
Wewe umejuaje?
kabla hajaenda, angalia Mwambino akatoka, kuna mtu alikuwa anamshika nywele, kuna kitu alikuwa anakiingiza.
Mwanasheria unaye?
Hujajua. Mimi nimetaja Mwambino, umetaja nani?
Wewe umejuaje kama
Mwambino, kuna mtu alisimama nyuma ya kichwa ya Mwambino, anampaka kitu, anamchomeka kitu nyuma.
wewe umejuaje kama ufanye wewe?
Msichukulie poa.
Wewe unafanya na wewe unajua.
No, mimi nafanya, kwa nini sikatai? Sio mshirikina, unaruhusu mizimu ya kwetu ifanye kazi.
Sasa kosa lake nini?
Unapotea. Sio kosa yake sasa, kwa sababu ndiye upo kwenye competition, upaswi kumpa mkono. Mimi nakwambia dunia hii akitoa ngoma nyingine Marioo, mimi mnite kwisha.
Kwa pale alipaka hivyo vitu anapaka kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya
Anapaka kwa sababu ya kuiba nyota za mtoto anayekutana naye. Nyota.
mbona kuna watu wana nyota bado wako pale
She.
Mwanasheria anaye?
bwana.
Hivyo Mwambino anapaka vitu mkononi ndio. Kwani Mwambino anapaka vitu mkononi? Anapaka vitu mkononi kuchukua nyota za watu. Tena sipepesi.
Wengine nani?
Mwambie ni nani?
Ni Mwambino mumjui? Jitafuteni mjue Mwambino ni nani.
Nakupigia dakika.
Anakaa anatuharibia muziki wetu. Anakaa ifanya na mambo. Ana mambo gani?
Nikwambie Mwambino anapaka vitu mkononi. Kwani sisi tulikuwa naye Simba? Simba kwa nini walimtema? Unachukua nyota za wachezaji. Hadi nyota za wachezaji anachukua. Aziz Ki alipokuwa anacheza hapo, alivyotangaza jezi, walivyoshare tu, Aziz Ki akaanza na ekaeka. Mwambino ni sheki.
Mwambino nani?
Wewe mjui Mwambino, utamjua. Google Mwambino, who is Mwambino?
Mwijaku, bila palangu la mwisho. Wewe ni mkazi wa Kigoma na una machungu kabisa na mji wako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Swali langu ni kwamba ni kweli sasa Kigoma iko kwenye mikono salama?
Kwanza ukiniambia Kigoma ipo kwenye mkono salama, nakwambia 100% kwa sababu Kigoma kwanza tunamwamini Rais Samia Suluhu Hassan na kwanza.
Tunazungumzia ubunge.
Nakuja. Tunakwenda kupitisha kiongozi wote anasimamishwa na CCM. Kiongozi wote anasimamishwa na CCM ni chaguo la Chama cha Mapinduzi. Hawezi kudoubt wala kuquestion. Yaani ukiona mtu kama Polepole ana question, ana changamoto. Na ukiona mtu anakaa kwenye mtandao unaweza kusema akapitishwa, una roho, uroho wa madaraka. Jana nilikuwa namfuatilia Polepole. Mimi ni miongoni, mimi na maisha yangu kwenye mtandao. Nimegundua kitu kinachomsumbua Polepole ni uroho kutokuwepo kwenye system.
Lakini sasa ameamua kujiuzuru mwenyewe kwani
Ndio nakwambia roho inauma sasa kwa sababu alipewa nafasi ya wewe unajua ukipewa ubalozi, unajua maana yake nini? Ukipewa ubalozi unaambia nenda kwa nchi kama Cuba, unajua maana yake nini? Tupishe tufanye mambo yetu sisi. Yaani sisi tunataka kuijenga nchi tukae hapa. Kwa sasa yule alikuwa na uroho, anatamani angekuwa bungeni, anatamani angekuwa sehemu ya karibu.
Unaona kama kile ni cheo kikubwa sana kuliko hata ubunge.
Wewe kupitisha sheria na kukaa kuangalia nchi ukiwa kwenye nchi kama ya Cuba na kupitisha sheria ipi nzuri? Yaani chombo cha kupitisha sheria, maamuzi ya nchi.
Bora nikae Cuba tu.
Basi hujajua vitu. Hakuna raha kama kupitisha sheria, hiyo nakwambia siri.
Mwijaku, tufungie.
Kwa hiyo mtu yote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, sisi tuko naye.
Tufungie kuhusu Beirut.
Yoyote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, sisi tuko naye.
Ujijibu swali
Ndio maana nakwambia yoyote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, mkoa wowote ni sehemu sahihi na tuko vizuri na tunampa kura za vishindo. Yoyote yule.
Una imani na Baba Levo?
Nakwambiaje, Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea. Wakasema DC Mwijaku hawa tumewapitisha. Mimi ni nani niende kinyume na mwenyekiti?
Basi imba ile tuna imani na Baba Levo.
Chama cha Mapinduzi mgombea wetu namba moja ni nani?
Yeah.
Kesho tukutane hapa. Tukutane hapa kesho. The Dome. Super Dome Masaki. Tunakwenda kuzindua jezi za Simba. Na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu leo nitawalipia watu watano wanipe akili au waniambie sababu ya mimi kuwalipia watu watano kesho waje kupata jezi hapa.
Unaposti?
Watu watano nitaposti na nyinyi nataka mposti. Na posti watu watano ambao ni mashabiki ndakindaki wa Simba nitawalipia tiketi za 250,000 wapate jezi tatu, waenjoy muziki mzuri na wale chakula.
Sawa.
Wanipe sababu kwa nini kesho wanatamani kuhudhuria tukio la kesho la hapa la uzinduzi wa jezi.
Hivyo tu.
Basi
Nianzie hapa hapa.
wote ukinishawishi.
Sawa.
Ndugu zangu ni asanteni sana.
Sawa. Tunashukuru sana.
Mungu awabariki. Watanzania wanafahamu kuwa mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba na ni shabiki wa Simba japo ni mfanyabiashara. Moja kati ya kitu ambacho kimenikwaza sana ni baadhi ya watu au taasisi au brandi za watu zimejitokeza kuanza kuharibu biashara za watu. Kitu kimenikwaza sana na nimeumia sana. Kila mtu ameona kitu, hujuma zilizokuwa zinafanywa na kina Ally Kamwe, hujuma zilizokuwa zinafanywa na mashabiki wa Yanga. Niwaambie, huwezi kuchukua kitu kizuri ukakika sehemu mbaya ikaonekana kizuri hata siku moja. Huwezi kuchukua brandi au quality ya kitu ukakika sehemu sio sahihi ikaonekana kizuri hata siku moja. Kwa hiyo mimi niwaambie ni sawa sawa, ndugu zangu hasa Gongowazi na mashabiki wa Dar es Salaam Africans wanatwanga maji kwenye kini. Niwaambie, sisi Simba kesho tunaandika historia. Simba ndio klabu ya kwanza kesho inaandika historia kuwalipisha watu pesa kuja kwenye uzinduzi wa jezi. Haijawahi kutokea. Gongowazi mmeona wameita watu wa shilingi 250, watu wa shilingi 150, watu wa 500 wamerundika, wamevavisha jezi, wamepiga picha kama vile wamepiga na Tecno. Simba kwa mara ya kwanza wanakwenda kuandika historia. Kesho tunakutana The Dome. The Dome Masaki. Ninaposema Masaki najimwambafai. Kwa nini nasema Masaki? Sehemu ambao ni VVIP treatment. Tutakutana hapa kwa uzinduzi wa jezi. Na hapa mtu ukija unakuwa umepata thamani ya VVIP kwenye full package. Utapata jezi tatu, inategemea unachukua tiketi gani. Wale watu wangu wa mmoja mmoja 250,000. Nimemwona nini dalali mwanamke wa kwanza kalipia 250,000. Atapata jezi package tatu. Away, away, home na third kit. Unazipata. Lakini wewe utakayelipa 200,000 utapata jezi mbili, away na home. Wewe utakayelipia 150,000 utapata jezi moja ya home. Sijui unanielewa vizuri. Angalia mambo ya Simba alivyojipanga. Lakini hapo utapata chakula, utapata kinywaji, afu utaenjoy muziki mzuri kutoka kwa Mfalme King Kiba. Tutakuwa na King Kiba, then tutakuwa na mtoto ambaye ametengwa, anasakamwa, watu wanambania Yami, tutakuwa naye. Kwa nini Yami tumempa kazi? Yami tumemlipa milioni 50 kwa kesho. Hiyo sio Simba Day. Alikiba kachukua milioni 100.